Akizungumza na viongozi wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi Taifa waliofika kwa ajili ya kujitambulisha na kumpongeza Dr. Mwinyi kufuatia kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Dr. Mwinyi amesema hatua hiyo inalenga kutafuta njia sahihi za kuondosha changamoto zinazoikabili jumuiya hiyo na chama kwa ujumla. Akizungumzia changamoto zinazoikabili taasisi na jumuiya za CCM, Dr. Mwinyi amesema kuna haja ya kuimarisha upatikanaji wa rasilimali fedha, miundombinu, ofisi za kisasa, vitendea kazi na maslahi ya wafanyakazi.
Na mimi natambua kwamba tuna uhaba au tuna upungufu kuanzia miundombinu, ofisi zetu hazifanani na chama chetu. Kwa hiyo swala la ofisi, swala la vitendea kazi, swala la maslahi ya watu wetu wanaofanya kazi, swala la tuseme vyombo vya usafiri, yote haya yanataka mkakati mpya. Hatuwezi kwenda vile vile. Lazima tufanye mabadiliko makubwa ya kiuchumi kwenye chama na jumuiya zetu. Sasa bahati nzuri pa kuanzia tunapo, kwa sababu chama kina rasilimali zake, ni jinsi gani ya kuzitumia vizuri zaidi. Nadhani hilo ndio challenge iliyo kwetu sote kama viongozi. Tunafanyaje kutumia rasilimali tulizonazo vizuri zaidi? Maanake wakati mwingine tunakuwa tuna rasilimali ambazo hazijatumika bado. Wataalamu wa uchumi wanasema una asset ambazo ni dead asset. Sasa lazima tuzigeuze ziwe rasilimali zinazozalisha.
Mwenyekiti wa Wazazi Taifa Maganya Abdulfadhil Rajab, ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa, wamemshukuru Dr. Mwinyi kwa kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar na kuahidi kushirikiana naye.
Sisi jumuiya ya wazazi tuwapa assurance serikali yako pamoja na serikali ya muungano kwamba tutafanya kazi bega kwa bega, tutatoa kila sapoti tutakayoweza, Mungu atakayotujalia, na kwamba hatuna sababu ya kushindwa kuwapeni sapoti.
Nikiripoti ni Shedia Mohamed, ZBC.